Inachukua miaka mingapi kupitisha sheria bungeni hapa? Hawa wabunge hawa wanapelekewa sheria leo, wanaipitisha leo, na rais anasaini kesho. Nasema uongo? Tukikinukisha sawa sawa, watatengeneza mswada, tutautengeneza pamoja, mswada wa sheria ya maana. Hiki walichokileta hiki tutaenda kuwaeleza, ndio hiki walichokileta ni ujinga mtupu, ujinga mtupu. Tukikubaliana nao na sisi tutakuwa wajinga. Mimi sitaki kuwa mjinga, kwa hiyo nasema. Watu wanasema wewe bwana, ukitaka mambo yako yaende jifanye mjinga. Yaani kujifanya mjinga ndio tunaambia tujifanye wajinga. Mimi sitaki kuwa mjinga. Siwezi nikajifanya mjinga. Kuwa mjinga ni kitu kibaya, sio sifa nzuri. Tumwambie Samia na CCM yake, huu ujinga sisi hatuutaki. Anataka tushtaki kwa ugaidi na tushtaki kwa ugaidi. Anataka tushtaki kwa uhaini na tushtaki kwa uhaini. Anataka tufanyie mambo yale ya Magufuli na Makonda na Kingai na Wambura, atutengenezee makesi ya uongo na atufanyie. Lakini tusikubali, tusikubali ujinga huu. Nilisema nafanya kazi ya Jeremia au ya Cassandra. Mimi nimemaliza. Nimemaliza. Tusikubali nchi yetu ifanyiwe ukuaji kwa wageni. Tusikubali rasilimali za taifa letu zigawiwe kwa wageni. Tusikubali watu wetu wakauawe kwenye operesheni za kijeshi ambazo lengo lake ni kuumiza watu tu. Na tusikubali kuendelea kubebeshwa huu mzigo wa maisha magumu. Na ndio mkoa wenye wapiga kura wengi kuliko mkoa mwingine wowote wa nchi hii. Kwa takwimu za mwaka 2020 za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Dar es Salaam peke yake ilikuwa na wapiga kura 3,427,000 na ushe. 3,427,000 wapiga kura waliojiandikisha. Hizo ni takwimu za tume. Takwimu za tume zinasema hivi: mkoa wa Mtwara ulikuwa na wapiga kura walioandikishwa 930,000. Kwa Mtwara ilikuwa na, kama sikosei, robo ya wapiga kura wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na majimbo 10, mkoa wa Mtwara ulikuwa na majimbo 10. Dar es Salaam ina wapiga kura 3,427,000, majimbo 10 ya uchaguzi. Mtwara wapiga kura 930,000, majimbo 10 ya uchaguzi, sawa na Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Jimbo moja la Dar es Salaam lina wastani wa wapiga kura 340,000. Jimbo moja la Mtwara lina wapiga kura 93,000. Kura ya watu wa Dar es Salaam Kisheria na kwa mujibu wa taratibu za kidemokrasia, kura moja mtu mmoja, kura ya mtu mmoja ya mpiga kura mmoja inatakiwa iwe na uzito sawa sawa na kura ya mpiga kura mwingine. Lakini wapiga kura wa Dar es Salaam wanapiga kura ili uchague mbunge mmoja nahitaji kuwa 340,000. Mtwara nahitaji kuwa 93,000 tu mna mbunge. Maana yake ni ukishinda kura zote za Dar es Salaam zote, majimbo yote 10, una majimbo 10 tu, una majimbo 10 tu. Ukishinda majimbo yote ya Mtwara bado una wabunge 10 wale wale. Katika utaratibu wa kidemokrasia, idadi ya wapiga kura katika kila jimbo inatakiwa ifanane. Wote kura yetu moja ifanane nchi nzima, kwa sababu tume wanafanya madudu yao. Kura ya Dar es Salaam inazaa wabunge wachache. Mwaka 2015 sisi wapinzani tulishinda hapa. Kama idadi ya majimbo ingekuwa inalingana ya wapiga kura, tulipaswa kuwa na wabunge 15 wa Dar es Salaam. Sisi wapinzani, sisi walitakiwa wabunge 10, lakini kwa sababu ya mgawanyo usiokuwa wa haki wa majimbo ya uchaguzi, kwa sababu ya kutokuangalia idadi sawa ya wapiga kura, tulipata wabunge watano, wanakosea, na sisi walipata wabunge watano. Tulikuwa na asilimia 60 ya kura zote za Dar es Salaam. CCM ilikuwa na asilimia 40 ya kura zote za Dar es Salaam, ilipata wabunge sawa na sisi. Sasa haya ya kutengeneza majimbo wanatupigia mezani kabla hatujaingia hata kwenye uchaguzi. Zanzibar, kwa takwimu za uchaguzi uliopita, Zanzibar ilikuwa na wapiga kura 566,000. Kumbuka Dar es Salaam ina milioni 3 laki 4 na ngapi na 27. Zanzibar 566,000 ina majimbo 50. Ina majimbo 50. Kwa ukipata kura 566,000 za Zanzibar una wabunge 60, 50. Ukipata kura milioni 3 laki 4 za Dar es Salaam una wabunge 10. Usawa uko wapi? Imeandikwa wapi kwenye katiba kwamba Zanzibar iwe na wabunge 50? Imeandikwa wapi kwenye sheria ya uchaguzi? Sasa kwenye utafiti ambao nilifanya mie, nimetumia miaka 3 na hangaika kuelewa hivi tunapigiwa wapi? Tunapigiwa wapi? Eneo la kwanza tunalopigiwa hapa kwenye kutengeneza majimbo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.